Kongamano hili ambalo limekutanisha wanasayansi na wataalamu wa afya linafanyika ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu kutokea kwa kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi, lakini pia mkuu wa kwanza wa chuo cha MUHAS, na pia limeambatana na uzinduzi wa mfuko maalum unaojulikana kama mfuko wa MUHAS wa Ali Hassan Mwinyi na uwekaji wa jiwe la msingi la ndaki ya tiba.
Na maana hii Endowment Trust Fund ni kwamba mnapata fedha kutoka kwa wafadhili, watu mbalimbali, zinawekezwa mle. Sasa ile faida inayopatikana ndo sasa mnakubaliana kwamba hii pesa labda ikalipia mabweni ya wanafunzi, ilipie watafiti, kwa hiyo au ijenge miundombinu.
Kwamba endowment ianze, walau serikali imeweka fedha, alafu tutaendelea kupigia debe wadau waweke fedha kwa sababu itaendelea kuendeleza shughuli za MUHAS.
Na madhumuni ya mfuko huu ni kuhakikisha kwamba taasisi zake zinajenga uwezo katika kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo na ustawi wa taasisi na kupunguza utegemezi wa ruzuku kutoka serikalini. Fedha zitakazopatikana kwenye mfuko huu zitatumika kusaidia mahitaji ya chuo hiki kama vile udhamini wa masomo kwa wanafunzi, utafiti na uimarishaji wa miundombinu. Mfuko huu utakuwa na mchango mkubwa katika kuleta ustawi na maendeleo endelevu ya MUHAS.
Katika hatua nyingine, Dkt. Mwinyi amehimiza kufanyika kwa tafiti mbalimbali za afya ili kuendana na magonjwa yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.